Kama bado una mtazamo kwamba Bongo Movie hakuna sinema nzuri, utakuwa unajidanganya sana. Kuna hichi kitu hapa, Yolanda, bonge la movie kutoka kiwanda cha sinema za Kibongo. Yolanda ni sinema ambayo inamwangazia msichana anayesoma kidato cha pili anakwenda kwa jina la Yolanda. Yolanda alikuwa akiishi katika familia yake yeye na mama yake mzazi pamoja na baba yake wa kambo. Lakini mwanaume huyo ambaye anaitwa Lumumba alikuwa naye pia na kijana wake wa kiume ambaye anaitwa Oscar. Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba baba alikuwa na mtoto wake Oscar na mama alikuwa na mtoto wake Yolanda. Walikuwa wakiishi familia nzuri sana. Na Yolanda alikuwa akitegemea kwamba maisha yake yote elimu ndio msingi wa maisha yake, na kwamba siku moja elimu yake itakuja kumfanya atoboe katika maisha. Lakini Yolanda hakujua kwamba mbele kuna giza kubwa ambalo linaweza likaja kukatisha hayo ambayo alikuwa akiyafikiria. Osh. Siku moja iliharibu kabisa historia ya maisha yake. Akiwa chumbani kwake akijiandaa kuelekea shuleni, ghafla baba yake wa kambo Lumumba aliingia na alimkuta Yolanda akiwa amevaa kanga moja tu. Akamsogelea. Yolanda akapiga kelele, "Baba, unataka kufanya nini? Mimi ni binti yako." Akamwambia, "Tulia wewe, wewe ni binti yangu wa vipi? Mimi nimekuzaa wewe? Tulia. Baba, unataka kufanya nini?" Akiwa bado katika hali ya taharuki, Lumumba bila huruma alimsogelea Yolanda na ghafla akamwingilia bila ya huruma. Osh! Kutokea hapo ndoto za Yolanda zilianza kuyeyuka taratibu, kwa sababu alipata msongo wa mawazo, alipata mfadhaiko wa kisaikolojia, akashindwa kusoma vizuri na maendeleo yake darasani yakaanza kupungua siku hadi siku. Yolanda akawa ni mtu wa kulia, akawa ni mtu wa kukaa mwenyewe, akawa ni mtu ambaye anaogopa kukutana na mama yake, na kuna wakati alitamani kumwambia mama yake ukweli, lakini mama yake alikuwa mkali sana kwake, akimwambia kwamba wewe ni mpumbavu, maendeleo yako ya shuleni yamekuwa duni, na nakwambia ukifeli kuendelea na kidato cha tatu utahama katika nyumba hii. Maneno ya mama yake ambayo yalikuwa kama si ya kirafiki yalimuondolea kujiamini Yolanda, na akazidi kubaki na ile siri. Na siku zote baba yake yule wa kambo Lumumba aliendelea kumwingilia na kumtisha kwamba siku ukijaribu kufungua mdomo wako nitakuua. Maisha ya Yolanda yalibadilika, na siku ya siku akaja kugundua jambo lingine kubwa zaidi na baya zaidi ambalo lilizidi kufifisha ndoto zake. Yolanda aligundua kwamba tayari amekuwa ni mjamzito. Alichanganyikiwa, hakuwa na wa kumwambia. Alizidi kuishi maisha ya shida akiwa na mawazo, lakini siku moja alifikiri kwamba mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia ni kaka yake Oscar. Alitafuta naye faragha na kumwelezea kila kitu, lakini alimficha kumweleza kwamba mimba ni ya nani. "Kaka, naomba unielewe, mimi ni mjamzito." "Wewe mjamzito? Imekuwaje?" "Kaka, naomba unisamehe, lakini naomba unisaidie, sijui nifanyeje. Nikusaidie vipi na kati tayari una mimba? Nisaidie angalau niweze kuitoa hii mimba. Sitaki kuharibu ndoto zangu, nataka kusoma kaka." "Hapana, nitakusaidia, utasoma, lakini mimba huwezi kuitoa." "Utanisaidiaje?" "Ninajua mimi namna kufanya." "Utanisaidia kweli kaka?" "Nitakusaidia na nitaitunza hii siri na nitajua namna gani ya kukusaidia." Angalau Yolanda alipumua off, akiwa na matumaini makubwa kwamba kaka yake Oscar ataweza kumsaidia. Ni kweli, siku ya siku Oscar alipiga simu kwa mwalimu mkuu na kumweleza kwamba Yolanda ana matatizo ya kimila, kwa hiyo kwa miezi kadhaa atashindwa kuja shuleni, akiwa na matumaini kwamba kwa miezi hiyo atakuwa dada yake atakuwa ameshajifungua na atarudi tena kuendelea na masomo. Mwalimu akamwambia, "Pole sana, usijali, lakini naomba umpe hongera zake kwamba matokeo ya kidato cha pili yameshatoka na mwakani ataingia kidato cha tatu." "Oh, nashukuru sana mwalimu, asante sana." Mawasiliano akaishia hivyo, na ndoto za Yolanda zikawa na mwanga tena wa kutimia. Kibarua cha pili kikabaki kwenye kuwaeleza wazazi wake ukweli. Na ndivyo ambavyo Oscar aliamua tena kuchukua hatua hiyo. Siku moja jioni nzuri tulivu, aliwaita wazazi wake wawili, kwa maana ya baba yake mzazi Lumumba na mama yake wa kambo, mama Yolanda. Akaanza kuwauliza mmoja baada ya mwingine, "Baba na mama, wazazi wangu wapendwa, naomba niwaulize, hivi ni kitu gani kikubwa sana ambacho mtoto wenu akikifanya mtakasirika labda na mtachukua hatua mbaya sana kwake?" Alianza kujibu mama, "Ha, unaongea nini? Hakuna kitu kibaya ambacho mtu anaweza kukifanya na ukamfanyia kitu kibaya. Mtoto anaponyelea mkono au katwi, unaoshwa.
Majibu ya mama yake na Yolanda akamfanya Oscar aone kwamba kumbe hakuna jambo gumu sana. Akamgeukia na baba yake akamwambia, baba, naona semaje? Baba yake akacheka na akamwambia, ndivyo jinsi ilivyo. Hakuna kosa ambalo mtoto anaweza kalifanya likawa kubwa na kuondoa thamani na utu wake kwetu sisi wazazi wake. Akamwambia, basi kama hivyo ndivyo, naomba niwaambie. Dada Yolanda, mwanenu mpendwa kabisa, hapa tunavyozungumza ana ujauzito. Mama Yolanda alichanganyikiwa, akashika kichwa. Wewe Oscar, Oscar, Oscar. Akaanza kulia. Usiniambie maneno hayo, naomba maneno hayo yawe ni ndoto au iwe ni utani. Usiniambie kama hayo unayosema ni ya kweli, na kama ni ya kweli, Yolanda ataondoka nyumbani kwangu leo leo. Lumumba naye akageuka akasema, unasemaje wewe? Acha utani Oscar, sio kila kitu nitakutania. Hebu ongea ukweli, unachosema ni sahihi? Ni kweli. Na papo hapo Yolanda akatokea akiwa analia. Mama, mama, naomba unisamee mama yangu, naomba unisamee, naomba unisikilize. Unajua, nyamaza, funga mdomo wako. Nimekuambia unyamaze. Nini ambacho unaweza ukaniambia? Nini ambacho unaweza ukaniambia? Nimejiwekeza, nimejinyima, nikitegemea kwamba utasoma na masomo yako yatakuja kukuokoa. Unakuja kupata mimba. Mimi nimekusamea, lakini naomba uondoke nyumbani kwangu. Mama, naomba unisamee, ondoka nyumbani kwangu. Mama, nakuomba ondoka nyumbani kwangu. Yolanda, ondoka nyumbani kwangu. Yolanda alikuwa hana cha kufanya, akaondoka. Lakini kitu ambacho kilifanyika nyuma ya pazia ni kwamba Oscar alizungumza na baba yake, na baba yake alikubali kumpangia nyumba Yolanda, lakini hakumweleza ile siri kwamba mimba ile ni ya kwake. Yolanda akapangiwa chumba nje ya nyumbani kwao. Lakini siku moja Oscar akaenda kumtembelea dada yake, akashangaa kumuona baba yake anatoka ndani akiwa na taulo na anaelekea bafuni. Baba, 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 haiwezekani, haiwezekani. Umekula kuku na mayai yake? Hii ni aibu gani? Oscar mwanangu, tulia, tulia, tulia kijana wangu. Ninajua kwamba hili jambo ni la aibu na wewe ndio msiri wangu. Naomba hili jambo hili mama yako asilijue. Hapana baba, sio mama tu, dunia nzima itajua. Na nataka nikuhakikishie baba, miaka 30 jela inakuhusu. Hapana, usifanye hivyo. Nitakupa shamba la michungwa. Unasema? Nitakupa shamba la michungwa ili uweze kunyamazia mambo haya na siri hii ibakie kuwa kati yetu wawili. Ndivyo ilivyokuwa. Siku ya siku baba mtu akaenda kumuonyesha mtoto wake shamba la michungwa na mambo yakawa yameishia hapo. Lakini kwa ile aibu, Yolanda hakuweza kuendelea tena kukaa katika nyumba ile. Alichokifanya, kwa sababu tayari baba yake ashampatia mimba na kichwani mwake hakutaka ile siri imwangukie baba yake, tayari alikuwa ameshaanzisha uhusiano wa kimapenzi na mwalimu wake wa hisabati shuleni. Kwa hivyo alitoka pale na kwenda nyumbani kwake na kumwambia kwamba amefukuzwa nyumbani kwao kwa sababu ya ujauzito na kwamba hawezi kuondoka zaidi ya kuishi pale. Maisha mapya ya kujificha yakaanza akiwa na mwalimu wake pale nyumbani kwake. Lakini siku ya siku uchunguzi uliofanyika na yule mwalimu alikuja kukamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Yolanda akachukuliwa na kurudishwa nyumbani. Aliporudi nyumbani alikuwa na uchungu mkubwa sana. Mimba inaendelea kukua, mawazo mengi kichwani, hajui anafanyaje, anamwambiaje ukweli mama yake. Mama yake ni mkali sana kwake, anafanyaje? Anafanyaje? Osh, Yolanda akawa ni mtu wa kulia. Siku moja asubuhi akiwa analia sana, akamwambia mama, mama, hakuna kitu ambacho kimebadilika. Tumboni mwangu bado mimba ninayo na mtoto huyu ni mjukuu wako, lakini sijui utamuitaje. Mama yake akamwangalia, mwanangu Yolanda, umechanganyikiwa. Huyo nitamuita jina la mama yangu mzazi kama ukumbusho wangu kwake. Mama mzazi? Oh mama, kuna kitu ambacho hujakijua. Unaniita mwanao, lakini mimi si mwanao. Wewe umechanganyikiwa, unamaanisha nini? Mama, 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 naomba unisamee. Naomba unisamee mama. Mimi ni mke mwenzio. Wewe unamaanisha nini? Unataka kusema nini? Unaongea nini hivi mbele ya babako? Mama, mimba niliyokuwa nayo tumboni mwangu, mimba mume wako. Sasa sijui huyu mtoto ni mjukuu wako au ni mwanao. Utakuwa ni mwanao yeye na mimi ni mwanao au itakuwaje? Mama, mume wako alinilazimisha, alinibaka, alinifanyia ukatili mkubwa sana. Nikawa mtumwa wa mapenzi kwake kwa siku zote hizo, na yeye ndio chanzo cha kuharibu maisha yangu. Mama, naomba unisamee. Oh, Mzee Lumumba akachanganyikiwa na ghafla kojo zito likaanza kushuka.
Katika suruali yake. Naomba unisamehe mke wangu, ni shetani alinipitia. Shetani gani? Shetani wa wapi? Nimekuvumilia mambo mangapi? Nimesikia vitu vyako vingi mtaani na kutetea, lakini umeshindwa. Umekuja hadi kwa binti yangu, umeharibu maisha ya binti yangu. Oh, Lumumba, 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 umenifanyia nini hivi? Umenifanyia nini hivi? Lumumba alikuwa hana cha kusema zaidi, alikuwa akiomba msamaha na kutaka asamehewe ili mambo yao yaishe, lakini hakujua kwamba wakati hayo yakiendelea, tayari maaskari waliingia pale na kumtia pingu na kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Yolanda akabaki na mama yake, na siku moja asubuhi walikuwa wamekaa katika mazungumzo. Yolanda akamweleza kwa kirefu sana mama yake kuhusiana na namna ambavyo baba yake wa kambo alianza kumuingilia na kumfanya mtumwa wa mapenzi kwa siku zote hizo. Mama alichanganyikiwa na alizidi kulia na alijuta ni kwa nini alikaa mbali na mtoto wake. Mwanangu, laiti ningejua, ningekupa urafiki, ningekupa sikio la kukusikiliza, ningeweza kuelewa yote haya na labda ningekuokoa, usingeingia kwenye matatizo haya. Naomba unisamehe mwanangu, lakini hakuna namna, sheria itachukua mkondo wake, na wewe siku ya siku baada ya kujifungua utarudi shule kuendelea na masomo yako na utatimiza ndoto zako. Nakupenda sana Yolanda, nakupenda sana, nakupenda pia mama. Wakakumbatiana kulia kwa uchungu uliochanganyikana na furaha. Na hapo ndio ni kisa cha hii sinema. Ukitaka kuangalia hii sinema nzima kabisa Yolanda, ingia kwenye YouTube, andika Double Ten Movies na utaweza kuiona Yolanda, sinema nzuri sana ya kibongo na kisa chote kwa kamili kabisa utakiona hapo. Kumbuka sinema hii imetayarishwa na Double Ten Production. Hii ni Movie Review na mimi ni Joseph Shalua au Jopasha. Ni check tena wakati mwingine hapa hapa Global TV kwa sinema nyingine za kibongo na za nje. Asante, kwa heri kwa sasa.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.